Kwa jina naitwa Bahati Amir Mwadini, ni mwanafunzi wa Diploma 2 uandishi. Tatizo hili la kukosa sehemu ya kuswalia ni changamoto kubwa kwetu sisi, kwa sababu wakati azana ikiaziniwa, tushakuwa tayari sisi kwenda kuswali, tunakuwa kuna huduma fulani kwanza tunataka tuzifanye. Kuna baadhi ya nguo tunahitaji wenyewe kuvua, unakuta sehemu ya kufanya hivyo hatuna. Tunataka tujitayarishe kuswali, sehemu hatuna. Unatia uzu, ukishamaliza kutia uzu, unaenda kutizama kwanza library, je, kuna darasa au hakuna? Ukifika library kama kuna darasa inabidi istopishwe na muda unawekwa mdogo. Tunaingia saa 6:30 mpaka saa 7:30. Umeelewa? Ambapo tizama chuo kina wanafunzi wangapi wa kike wanahitaji kuswali. Tukishaingia mule ndo darasa limekatishwa, tunamfanya mwalimu na wanafunzi wake watoke watusubirie. Tukishaingia, yani tunaingia ndani kwenda kuswali, tunasubiriwa kwanza. Yani unaswali huko free kwa sababu ile sehemu inahitajika kutumiwa na watu wengine, uliwakatisha wakati wa kusoma. Haya, tushaingia humo ndani, hapo unaposwali sasa kibusati kidogo kujitawali, tunajimanamana, yani unaswali huku mabuku, meza, viti, shida tunapata kwa sababu library imetengenezwa kusomewa. Sisi vile tukiingia tukienda kuswali inakuwa ina cost, tuanze kuweka viti sawa. Umeweka hivyo viti sawa, pia mambo hayaendi uzuri. Yani tunaswali kama watumwa, sehemu ya kuswalia haiko vizuri, tunahitaji sehemu ya kuswalia, tunapata tabu.
Ni kwamba kuhusu sehemu ya kuswalia, sisi kama serikali tulifanyia kazi, tulimwandikia barua principal wa chuo kuhusiana na swala la wanafunzi wa kike kukosa sehemu ya kuswalia, ambayo imekuwa ni changamoto kubwa kwa wanafunzi wa chuo cha uandishi wa habari, kwamba tulimwandikia barua tukamweleza kwamba wanafunzi wanahitaji sehemu ya kuswalia, na mpaka dakika hii tunasubiri utatuzi wa tatizo hili, kwamba walituambia watatujengea eneo la kuswalia, lakini mpaka sasa hivi tupo katika kusubiri.
Sehemu ya ibada katika eneo la chuo bado ni changamoto, sio tu kwa wanafunzi wa kike, lakini pia kwa wanafunzi wa kiume pamoja na wafanyakazi wote wa chuo. Swala hili tumelijadili katika vikao mbalimbali na bado tunaendelea kulitafakari namna sahihi ya kulipatia ufumbuzi. Miongoni mwa fikra tulizo nazo ni kujenga msikiti japo kama mdogo ambao utakuwa na partition mbili, sehemu ya wanawake na sehemu ya wanaume. Lakini hili ni suala lenye sura mbili, sura ya kibajeti ama kupata muhisani. Tumefanya juhudi za kupata wahisani, lakini bahati mbaya hatujafanikiwa, lakini bado juhudi zinaendelea. Tunaangalia upande wa bajeti pia hatujafanikiwa kwa sababu uwezo wetu wa kibajeti bado ni mdogo katika kushughulikia mambo mbalimbali. Kwa hiyo kwa sasa tunaomba wanafunzi, wafanyakazi pamoja na watu wote ambao tuko karibu nao kuendelea kuwa wastahimilivu na tuendelee kufanya ibada katika nyumba za ibada zilizopo karibu na chuo, nje ya chuo, mpaka hapo mazingira yatakapowasika na hali ikatengamaa, tukaweza kujenga msikiti hata kama ni mdogo, ili ibada iweze kufanyika vizuri na kwa mazingira ya maeneo ya karibu zaidi.